Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, hadi wakati mtatu tumekutana kupenda zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Wema Isaac Sepetu tarehe 28 ya mwaka miaka kadhaa nyuma, miaka kadhaa aliweza kuzaliwa, watu wakisema ni mwaka 1989, lakini wengine wanasema kwamba ni 88, lakini wengine wakisema kwamba ni 87, lakini yeye anakwambia ametimiza miaka kadhaa, hasemagi wametimiza miaka mingapi. Tarehe 28 ya mwezi wa 9 ndo siku ambayo mwanamke huyu aliweza kuzaliwa na akitimiza miaka kadhaa, na anakwambia ameongeza mwaka moja. Kuna video moja hapa ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram akiwa amependeza kweli kweli, kama ambavyo tunasemaga siku zote, huyu mwanamke kwenye swala la kuvaa kwa kweli ni number one kabisa. Labda tu awe busy na kuki uswema, lakini kama ameamua kabisa kuvaa basi udada ni namba moja kabisa. Unaona hapo kavaa kama vile kuna mizizi fulani hivi, lakini hiyo ni nguo jamani, usishangae. Ukiambiwa mzizi mmoja labda ni milioni 9, milioni 8, usishangae. Hiyo ni nguo, ni fashion. Wanawake na fashion zao kuziweza sisi wanaume tunabaki tu kuwa wapenzi watazamaji. Yeye amekuja kuposti video hiyo, nitakuwekea hapo uweze kuangalia, halafu tuone pia alichokiandika ni nini na watu wanasema nini kwenye comments. Namuona hapa Mheshimiwa Jokate Mwegelo anasema kwamba this is so gorgeous. Happy birthday Tanzania sweetheart. Hiyo ni comment ya mheshimiwa. Wema Sepetu ameposti video hiyo, mtu angalie kwanza alafu tuitolee maoni kuhusiana na hiyo video, muonekano wake, je, upoje, umeupenda au ni wa kawaida? Kama tuangalie video, anasema kwamba nikitazama nyuma pale ambapo nimetoka, nikitazama pale vitu ambavyo nimepitia, kwa kweli nimejifunza vitu vingi sana. Anasema kwamba ninabaki tu kujisemea, nabaki kujisemea mwenyewe, hakuna kujuta, hakuna kujutia chochote. Siku zote experience ni mwalimu mzuri sana, yaani uzoefu ni mwalimu mzuri sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, kwa kila nililopambana nalo, kwa kila kitu nilichokisolve na kikaisha, kwa kila kitu ambacho kinanizunguka mimi. Akasema kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu anasema kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu kwa yote. Anasema kwamba nina kila kitu namaanisha vizuri kabisa. Najishukuru mwenyewe, I'm proud of my person around me. Najishukuru mwenyewe na nawashukuru watu pia ambao wananizunguka. Alhamdulillah for another year, na nashukuru Mwenyezi Mungu. Happy birthday Wema Sepetu. Ni ujumbe ambao ameweza kuandika kwenye page yake ya Instagram akijitakia heri ya siku ya kuzaliwa. Yeye mwenyewe anasema kwamba heri ya siku ya kuzaliwa Wema Isaac Sepetu. Ametimiza miaka kadhaa toka ameingia katika dunia hii. Juma Lokole alikuwa mtu wa kwanza akasema kwamba huyu ndio Wema sasa niyemjua mimi. Wema Sepetu akamwambia kwamba kadi zako nadhani umepata baby. Wema kwamba Gigy Money akasema kwamba happy birthday to you sweetheart. Hongera sana kwa kutimiza mwaka mmoja tena. Ludiva akasema kwamba my own happy birthday, you deserve kila jema, mashallah mwanamke wewe. Hapa anasema kwamba jamani, umependeza sana. Huyu hapa Ngowi Designer akasema kwamba wow, so amazing. Nana Doris akasema happy birthday baby. Wasema mtoto Idi akasema kwamba naandika nafuta. Anyway, happy birthday roho ya nchi Chimama, mtoto wa taifa wa nchi yetu ya Tanzania. Mke wa Professor J akasema kwamba wow star. Wasema kwamba du happy birthday roho ya kwangu. Wewe ni wa moyoni kabisa na kupenda sana. Wasema kwamba happy birthday sweetheart, I love you. Wasema kwamba happy birthday sweetheart. Wasema kwamba huyu hapa ni Miriam Odemba, Miss Tanzania pia huyu ashaikuwa. Anasema kwamba happy birthday Wema Sepetu, maisha marefu na matamu, Mungu akupe maisha mdogo wangu nakupenda pia. Mungu akujalie kwa kila kitu ambacho unakifanya uweze kufanikiwa. We love you. Wanasema happy birthday to you madam, ishi sana, tunakupenda sana. Du, umejua kupendeza sana. Kwa msiojua huo mshono unaitwa gauni ya mwiba, mwiba mchongoma. Wanasema kwamba happy birthday Ribra, umependeza kupitiliza. Yaani wote ambao wamesherehekea mwezi huu wa 10, mwezi wa 9, hakuna anayekufikia hata mmoja. Happy birthday Wema Sepetu, Mwenyezi Mungu akupe kila hitaji la moyo wako na uishi maisha marefu hapa duniani. Machao wako tunakupenda sana siku zote za maisha yako. Unasema kwamba huyu ndo Wema anayemjua mimi, achana na hao wengine, yaani wale wengine siwajui. Wanasema happy birthday sweetheart, wanasema happy birthday to the most beautiful soul human being, the endless gorgeous. Wanasema happy birthday Wema, hali heri ya kuzaliwa, kila la heri katika siku yako mpya. Happy birthday mwanangu, wa mwanangu wa mwanangu wa Chimama. Wanasema kwamba queen of queens, happy birthday sweetheart, enjoy your day, be blessed. Wanasema kwamba jamani, Wema ni mzuri jamani, kapendeza. No one like you. Watasubiri sana kujilinganisha na wewe, ila wewe umewazidi kila kitu. Wewe ni namba 1 kabisa, tena fundi la mafundi. Unasema kwamba happy birthday Wema Sepetu, Allah akupe maisha marefu yenye maisha safi yenye baraka tele. Allah akuepushe na mabaya ya kukusudiwa juu yako, tunakupenda sana. Happy birthday sweetheart, more good life and prosperity, baby girl. Wasema hii audio ipo kwenye Kiliko. Wasema kwamba wow, umependeza sana dada Wema, mambo ni moto kweli kweli, umependeza mpaka umependeza tena. Mungu akujalie na kuinue pale ambapo umekoswa uongezewe. Mimi nakupenda siku zote za maisha yangu. Hakika Mwenyezi Mungu amekuandaa wewe kuwa tunu ya taifa hili la Tanzania. We love you so so much. Watu wanasifia kweli kweli na wakisema kwamba mwanamke ni tunu ya taifa kwa jinsi ambavyo alivyo, basi amependeza na anawachanganya watu wengi kweli kweli. We love you so much. Wanasema kwamba ni mimi tu ndo sielewi Kizungu jamani, mbona watu wengi naona wanaandika Kizungu? Watu wengi wanaandika Kizungu. Kizungu kitu gani ndugu yangu? Tunachotafuta ni pesa tu, haya mengine tunayaacha kama yalivyo, achana mambo ya Kizungu. Wanasema kwamba happy birthday sweetheart. Wasema shunu wetu sisi kipenzi chetu Whozu, huyu ndo mwanamke sasa, yaani usije kumwacha kwa sababu ndo mwanamke ambaye tunamwaminia sisi, hakuna mwingine zaidi yake. Mambo ndo kama haya tuyapendayo sisi walimwengu. Sisi ndo watu ambao tunapenda hizi mambo bwana. Hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako kila siku, endelea kuenjoy daily, tukikusogezea taarifa zetu kwa wakati. Chao.